What a place, cousin. Surprise! Vicky Kamata.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele yelele yelele, wanawake walala walala walala, kina yelele yelele yelele, wanawake tufanye kazi tusonge mbele.
Lelelelelele. Kina mama. Wana. What a sound.
Nani kama mama?
Ah.
Jamani nauliza, walimwengu naomba nidhihirisheni.
Eni.
Nafikiri hakuna aliye kama mama.
Ma. Happy birthday Wanawake na Maendeleo by Vicky Kamata inafikisha miaka 18 mpaka saizi.
Yeah.
Ni umri mkubwa zaidi, ujue ni binti huyo ambaye ana familia, mtu mzima kabisa.
Yeah, kabisa.
Niambie moment unaikumbuka kipindi hicho unafanya Wanawake na Maendeleo.
Yeah.
What a song, what a sound.
Kwa kweli nikikumbuka najisikia kufurahi kwamba kumbe ukidhamiria jambo penye nia pana njia. Kwanza sikuwa na kipato, nilikuwa mwanafunzi na sikuwa na watu wa kusema wananisupport. Nilifanya mziki huu kwa kujificha kwa sababu familia haikuwa inaweza kubariki jambo hilo. Unaonekana mziki kama ni uhuni. Kwa hiyo ninatunga wimbo wangu wa Wanawake na Maendeleo kwa siri. Ninatafuta support zangu mwenyewe mpaka nakuja kurekodi, mpaka nafanya video. Familia imekuja kuona kwenye TV na kusikiliza redioni. Bahati nzuri kilichoniokoa ni kwamba zile message nilizoziimba waliziona ni message zinazoelimisha, ni message nzuri. Kwa hiyo familia ikabariki na ndio ikawa take off yangu. Namshukuru Mungu.
Lile chupa lile la Wanawake na Maendeleo, what a video.
Yeah.
Ulifanya budget ya kiasi gani? Damage, ulipata hasara ya kiasi gani?
Ile video nilifanya karibu na 500,000, haikufika 500,000, ilikuwa 400,000 na kitu mpaka 500,000.
Chupa likakamilika.
Kabisa kila kitu. Hapo kumbuka nimeweka na nauli ya mimi kuja huku Dar es Salaam kwa sababu kuna baadhi ya clip nilizichukulia, nilishuti huku Dar es Salaam. Zile ambazo nilifanya Mwanza Ziwani pale na nikiwa na wanafunzi wa St. Augustine University, wanafunzi wenzangu, lakini bado haikujaa, haikushiba, nikaja huku Dar es Salaam. Nakumbuka nilifanyiwa na producer mmoja anaitwa Musa Tagalile kama sikosei, na kaka wa Star TV ambaye alifanya, nataka kumsahau jina, lakini ni mtangazaji pale.
Yeah.
Kwa hiyo nililipa kumbuka kwa wale walionifanyia mwanzo na kwa Dar es Salaam, ndio maana ikaenda kwenye 500,000 kasoro.
Na ile audio ile pale
Ile audio nilifanyia Soundcrafters kwa Enrico ambako nililipa 50,000.
50,000 yote ikaisha.
Yeah. Yote kabisa nikailipa. Yote ikaisha.
Wiki ya wanawake sasa hizi Vicky Kamata, na kauli mbiu yetu tunasema kwamba kizazi cha usawa
Kwa maendeleo ya sasa ya Tanzania ya sasa na ya baadaye.
na ya baadaye kabisa. Link kwenye bio sisi tunasema kwamba ni isiwe kinyonge, kama vipi vipi.
Ehe,
Wanawake tupambane.
kabisa.
Vicky Kamata, unadhani kwa nini sasa wasanii wamekosa nyimbo ambazo zina theme kutokana na tukio fulani au zile za tribute kutokana na msiba mkubwa au swala fulani la kitaifa kama wimbo wako wa Wanawake na Maendeleo?
Yeah. Sidhani kama wamekosa, nadhani labda ni mtazamo wao na pengine wanaangalia soko zaidi linataka nini. Ni nyinyi mnataka nini zaidi? Mmewaonyesha wasanii wa Tanzania mnapenda vitu gani zaidi, na wao inabidi waende huko huko mnakopenda, kwa sababu mwisho wa siku naona wasanii wengi wanafanya kwa ajili ya pesa. Tofauti sana na mimi. Mimi nilikuwa sina pesa kabisa, kumbuka niliungaunga, lakini nilikuwa mimi nimelenga kwenye kupeleka ujumbe. Akili yangu haikunionyesha kama ninaweza kupitia mziki wangu nikapata hela. Na ndio maana pengine mpaka leo mimi sijapata hela kuhusu mziki. Yaani sijui naweza nikasema umenisaidia kama ninapata hela basi kwa njia zingine kidogo sana, lakini mziki kama mziki, sijafanya mziki tangu mwanzo kwa ajili ya pesa. Nilikuwa nikiguswa na kitu nataka kupeleka ujumbe fulani, basi mimi nitahangaika na ule ujumbe ufike, mambo ya pesa yanaweza kufuata baadaye. Kwa hiyo sasa nikiangalia wasanii wengi sasa hivi wanafanya kwa ajili ya, wanafanya kibiashara, na which is good, ni nzuri sana. Kwa sababu huwezi kufanya kitu cha hasara cha bure, wewe unatumia gharama. Kwa hiyo wako sahihi kabisa kuangalia soko linataka nini, wanaimba, wanapata hela.
Mtu ambaye anasema Mheshimiwa Joseph Haule, Joseph Mbilinyi, Vicky Kamata ni waheshimiwa, mlikuwa wasanii, mpo mjengoni, mmetusahau wasanii, mmesahau sanaa, hamjapigania chochote.
Yeah.
Wape picture ile wasanii ambao hawajui upande wa pili.
Wakisema au wanasema, maana kama wakisema wanatuonea, na kama wanasema pia wanatuonea. Tukiwa bungeni, mimi na kaka zangu au kina Joseph Haule, Mbilinyi, kila mtu kwa nafasi yake anawasemea wasanii. Sitataka kurudia sijui siku fulani niliongea nini au Mbilinyi alisema nini, lakini kama mnafuatilia bunge zinapotokea labda kitu issue zozote kuhusu wasanii, wanachangia, wanaongea. Na hao sio hao tu, kina Martha Mlata wanazungumza sana, na zikiletwa hoja kuhusu wasanii zinatetewa sana. Kwa hiyo hata mambo mazuri yaliyopo sasa hivi kuhusu wasanii, tuna mchango mkubwa tulioko bungeni kwamba tumepiga kelele, serikali imesikia, mambo yanafunguka.
Take me back those days, ile siku ya kwanza sasa umewashiwa mic, ongea mjengoni. Mbunge viti maalum Mheshimiwa Vicky Kamata.
Siku ya kwanza kabisa kwa kweli, sijui kama kuna mtu anakumbuka. Na sijui kama kuna mtu anakumbuka, lakini mimi nilijipanga kabisa kuchangia hoja zangu kama tatu hivi.
Yeah.
Kwa kuwa nimesimama kwa mara ya kwanza, na nafikiri ilikuwa ndo wiki ile ile, sijui wiki ya pili tangu ndo nimeapishwa bungeni, nimechangia hoja yangu ya kwanza vizuri. Sasa nilipokuja kuona, maana nilikuwa naongea bila kuangalia upande TV zilipo, ghafla macho yangu yakaelekea kwenye TV, nikajiona pale.
Ndani.
Nilipojiona ndo mimi naongea, nikapoteza ile kabisa na sikuweza kuchangia, nikashukuru, nikakaa. Nakumbuka alikuwepo Mama Makinda, wakanipigia makofi ile kujua kabisa kwamba huyu amejitahidi anyway.
Na kitu kingine Vicky Kamata, niambie kuhusiana na watu wana picture kwamba Vicky Kamata alikuwa mtoto wa kishua, alikuwa familia ya wanasiasa, viongozi ya serikalini, ikawa rahisi kuingia kwenye mchakato wa ubunge wa viti maalum. Wape haso ile challenges mpaka unafikia pale kuwa Mheshimiwa Vicky Kamata?
Kwanza mimi familia yangu, babangu alikuwa ni askari polisi, amestaafu. Hakuna hata dalili ya kwamba kuna mambo ya siasa kwenye familia yetu au vigogo fulani, hapana. Mama yangu alikuwa anafanya kazi Benki Kuu na anaye amestaafu, na bahati mbaya Mungu alimchukua mwaka jana.
Pole mama.
Kwa hiyo sitokani na familia ambayo ni ya wanasiasa nguli au wanaojulikana, isipokuwa ni mimi mwenyewe tu kwamba nilipenda kupitia nyimbo zangu, yani tangu nikiwa mdogo nilipenda kuwakilisha watu. Hata kuimba nilikuwa naimba kwa sababu ujumbe uwafikie watu, niwasemee watu, niwaelimishe watu, niwaburudishe watu. Kwa hiyo nimependa kufanya vitu kuhusu watu tangu zamani. Kwa hiyo hata nimekuja kupata hii nafasi au msukumo wa kusema nigombee ni kwa sababu nina ile passion ya kusema nataka kufanya kazi, nataka kuwakilisha watu, hasa wanawake.
Wow, what a mheshimiwa. Wakati gani ambao unahisi Vicky Kamata ulidharauliwa kwa sababu ni mwanamke, na wakati gani unahisi ulipewa shavu, ulipendelewa kwa sababu tu ni mwanamke?
Na sikumbuki kwa kweli. Hiyo sikumbuki.
Una mzigo wako mpya saizi huu hapa. Hivi ile ngoma umeipa jina gani? Nimesikia kule juu kwa Kimambo kule. Nao ya theme ya mwaka huu kuhusu wanawake na maendeleo. Inaitwaje ile ngoma?
Ni nyimbo ambayo tutaimba siku ya tarehe 8 pale Simiyu. Mgeni rasmi nadhani atakuwa Mama Samia, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyimbo inaitwa Kizazi cha Usawa kwa Maendeleo ya Tanzania ya Sasa na ya Baadaye. Ni bahati sana kwamba umekuta ndo inapikwa, inamaliziwa.
What a title. Na ni benga, nimeipenda kwa sababu ina catch up alafu inaamsha yani.
Sawa sawa.
Hivi uko kujaribu Vicky kurap? Kufanya michano hivi hip hop, hujai kujaribu?
Na siwezi kujaribu, sio eneo langu. Yeah.
Waboyo watu wangu saizi hapa. Hata kwa freestyle.
Yeah.
Kwa rap tu hivi kidogo.
Ah, siwezi.
Uweze. Tunakupenda sana Mheshimiwa Vicky Kamata.
Asante.
Wish you all the best na uendelee kuwa potential kwa kizazi cha sasa na maendeleo ya baadaye.
Na cha baadaye. Asante sana.
Kwa haraka haraka hizi picha hizi zinakumbusha nini vipi?
Watu muhimu katika maisha yangu, katika siasa. Yeah.
Hii picha unaona kuna Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda.
Yeah.
Na hiki kuna cheti cha hongera, cheti cha nini?
Na baada ya kushinda ubunge, gavana wa Benki Kuu wakati huo Ndulu alinipatia hiyo.
Kama binti yake.
Ya, kama mfanyakazi wa Benki Kuu ambaye nimetoka Benki Kuu sasa kwenda kwenye siasa.
Kuna cheti pia cha heshima.
Yeah.
Una kumbukumbu nzuri nyingi sana Vicky Kamata.